Analia. Sasa wale ikawa inawachukiza. Inawachukiza kwa nini? Kwa sababu ile inawakumbusha na kuwaonyesha kwamba wao muunganiko wao hauwezi ukawapa nini? Mtoto. Na hawawezi wakatutoa pale. Walilalamika kwa namna waliokuwa wanaweza, lakini wakawa hawana jinsi ili kuponya zile dhamiri ambazo zinawasumbua na kuwaonyesha kile kitu wanachofanya sio sahihi. Hawa watu waliamua wahame pale, wakaondoka. Sasa haya mambo yapo, ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunafundisha hivi, tunafundisha au tunajifunza kwa sababu ndoa zinashambuliwa, ndoa zimepigwa. Na ndio maana hata vijana wanapoingia kwenye ndoa, wengine hawakai hata miezi 6 wanaachana, wengine wanaendelea, lakini tofauti kabisa. Kuna maumivu, kuna kushindana, kuna hivyo, wanakuwa wanaishi kwa kuvumiliana. Tutafanyaje? Hamna jinsi. Sasa fundisho hili tunalofundisha hapa ni kwa sababu tunataka watu turudi katika ile kitu ambayo Mungu alikusudia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndoa zina changamoto, kwa hiyo lazima tujifunze ili tuweze kuangalia jinsi ya kutoka hapo na kuingia katika lile kusudi la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuiboresha hii ndoa, kabla sijamkaribisha mke wangu, huwa tunaifananisha ndoa na vitu vitatu ili ujue jinsi ambavyo unawajibika kama mwanamke au mwanaume. Tunaifananisha ndoa na vitu vikubwa vitatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaifananisha ndoa na vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza, tunaifananisha ndoa na mmea. Unaweza kuwa mgomba, shamba lenye mimea pale ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mmea uweze kuzaa matunda kama mgomba, unahitaji matunzo. Huku nikitoa mifano ya shamba mnaelewa vizuri sana. Shamba lolote lile lazima lihudumiwe. Ukishapanda mbegu hutaacha hivyo, utarudi tena uone kama mimea ule mzao limeota. Utaenda kupalilia, utaweka mbolea, utapulizia dawa. Wakati mwingine utakatakata yale matawi yaliyojitokeza ili uendelee kuwa imara na kutoa matunda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndoa tunaifananisha na mmea ambao unakuwa ili uweze kutoa matunda, ili uweze kuwa fundisho. Jamani, ndoa ipo pia kwa ajili ya kufundisha. Tutaongelea hicho kitu ili wale watu waliopo ndani ya nyumba yetu, watoto wetu, mashemeji zetu, majirani waweze kujifunza kama tutakavyoenda kuangalia pale. Ndoa inahitaji kuhudumiwa kama mmea vile, unamwagilia, pulizia dawa, weka mbolea. Ndoa zinahitaji vitu vya namna hiyo. Mbolea nitakuonyesha hapa hapa leo au kesho. Ndoa inahitaji mbolea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huwa inahitaji kumwagiliwa maji, unanyunyizia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale vidudu wale wadudu wanaharibu mimea wale, wapo. Tenda kujifunza, unapulizia dawa iwe salama kwa faida yako na kwa faida ya watoto na kwa faida ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndoa isipokuwa salama, Mungu anajisikia vibaya. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi ule mmea niweze kupulizia. Yani ninakuwa kabisa nimeamua kwamba nimeamua kutunza mmea unaoitwa ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si wewe mnaona yale mazao ambayo hayahudumiwi au shamba ambalo halihudumiwi, si unaona halipendezi. Hata ukienda hapo unajua mwenye hili shamba mvivu, ana wiki mbili hajakanyaga hapo. Si linaonyesha? Si limekauka? Si kuna matawi yani unaona kabisa kuna mtu hajawajibika hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndoa hivyo hivyo, inayohudumiwa utaiona, isiyohudumiwa pia utaiona.
Hata mnapotazamana tunamkata mtu jicho, jicho chini, hii ndoa haijahudumiwa hii. Kuna macho yanayoongea, yani akikutazama hivi, yani unaona kabisa hapa kazi ipo. Huko nyumbani leo sijui itakuwaje. Jicho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna viashiria vya ndoa inayohudumiwa, kuna viashiria vya ndoa isiyofanyaje, isiyohudumiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndoa inayohudumiwa inapendeza, ni kielelezo. Sasa inahudumiwa na wote, mimi na Beti tunaihudumia hii ndoa kwa manufaa yetu, maana tukiwa letu moja mipango itapangika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumi utakuwa, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto watalelewa vizuri, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanisani kutakuwa na umoja wa ukweli, maana umoja umeanzia nyumbani. Ukija hapa, yani inakuwa kama nilivyosema, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ili iweze kuleta manufaa lazima niwekeze 100% na Beti awekeze 100% ili mtunda upate uchipuke ukae vizuri na watu wafurahie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa liwe salama, watoto wawe salama, na watu waweze kujifunza ile ndoa ile salama. Tunahitaji kila mtu kutunza ule mmea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tunaifananisha ndoa yako na mmea, unafikiri ungesema mmea huu umechoka, haujamwagilia wiki mbili, umekauka, umenyauka, au ni ule una kibichi kibichi kile na utomvu utomvu? Ungekuwa unaiweka ndoa yako kwenye mmea, ungeiweka kwenye kategori gani au kwenye aina gani? Imekauka, ina utomvu utomvu, iko vizuri, au mmea umechoka? Ungeiweka katika ngazi gani? Mwambie mwenzako hivi ya kwetu unaona iko wapi? Kama mko wawili, mwambie, muulize tu, hivi ya kwetu unaona iko wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema iko wapi? Mpeni Mungu heshima, tumpe Mungu heshima, afurahi, ajisikie vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu tunaifananisha ndoa na mtoto au watoto tunaowalea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi hapa naona kuna kina mama amekuja na watoto. Jamani, amina. Ndoa ni sawa na hivyo. Kuna mtoto anapendeza, umetoka kule nyumbani, umemlisha vizuri, umemwosha, kama watoto tunavyoona wanapendeza hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ya kubariki watoto, kama mimi ni mchungaji pale, nakuwa na furaha, ninawashika, maana katoto kanapendeza, kana kamasi, yani kako vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yani kanapendeza, yani hata pastor mchungaji unafurahia kwamba huyu mtoto yuko vizuri, anapendeza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfano mmoja wanaotoa, nafikiri mama anataka nisaidie hivi. Yani labda mimi ni mchungaji kiongozi wa hapa, alafu ni siku ya kubariki watoto. Kuna watoto wengine utaona nitawagusa, wengine naweza nikawaombea tu kwa mbali labda. Sasa kama huyu unakuta yuko vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mheshimiwa naye atakaanza kulia, unaogopa? Ah, ulikuwa umelala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katoto haka wakati labda sikio tunafanya maombi, mama amekuja, katoto kako vizuri, akana kama yani kila kitu kiko safi, kaviatu vimevaa, yani anapendeza, soksi, viatu, kanguo kako vizuri, ana kakofia, alafu na uso unapendeza pia, hana kamasi, hana tongotongo, eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nishawahi kuona mchungaji mmoja wamejipanga watoto wengi pale. Sasa wengine ambao walikuwa hawako wako vizuri, akasema, halo mtoto, Bwana asifiwe, jambo. Anamsalimia kwa mbali kwa sababu havutii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe vutia, kisha akaenda akamshika. Huyu mtoto naona atakuwa nabii huyu, awekaki kuhani kuhani huyu. Amemshika kwa sababu yuko safi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza na kutamka maneno pale, huyu nabii kuhani. Lakini mwingine alisema, mama mwanao huyu yuko vizuri, Mungu awabariki. Amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunafananisha ndoa pia sawa na mtoto ambaye mama na baba wameshirikiana akapatikana, lakini yuko vizuri, anatunzwa, analelewa, anapendeza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anatamani kumshika, mlete nimshike. Unaweza kukutana hapa hadi kule mwishoni. Anapendeza.
Anavutia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndoa ziko hivyo hivyo. Kuna ndoa zinazovutia, hata vijana wanatamani kujifunza kwa hizo. Sisi ni walimu wa vijana, huwa tunawafundisha, huwa tunawauliza vijana, unafikiri umefika wakati ambao unahitaji kuwa na mwenzi? Kuna ndoa ambayo huwa inakuvutia? Huwa wanatuambia. Mara mwisho nilikuwa na kijana mmoja akawa ananiambia, akasema, mchungaji, akasema kwanza ninaomba uwe baba yangu mlezi, kunimenta, yani kuniangalia. Nikawa naongea, yupo katika masuala ya mahusiano, alimpenda binti wa kwanza, binti akamvuruga, kijana wa watu akaugua hadi akalazwa. Baada ya hapo akaja akaanza kutafuta ushauri, tukawa tunaendelea na kumsaidia na kuomba, lakini alikuja kukiri kitu kimoja. Akasema, mchungaji, katika ndoa ambazo zinanivutia duniani ni pamoja na ndoa ya wazazi wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema baba anampenda mama, lakini mama anamheshimu baba, na hilo tunajua sisi pale nyumbani, tunafahamu hawa hawafeki, hawa hawabangaizi hawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawa hawaonyeshi tu kwamba, yani hawatuzingui, yani hawatufichi, yani kile wanachokionyesha pale ndicho tunakiona na sisi tunafurahia. Kwa akasema katika ndoa bora ni pamoja na ndoa ya baba yangu mimi, wazazi wangu. Akasema na mimi napenda kuja kuwa kama baba yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ungekuwa baba ungejisikiaje unasikia mtu anasema hivyo? Raha. Kwamba nimetembea katika makusudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile ndoa inamfurahisha, anasema hata nikija kushindwa ni mimi, lakini kielelezo kiko nyumbani. Lakini kuna wengine wao wanatuambia kabisa, wanasema mimi ukifika wakati wa kuwa na ndoa sitaki niwe na ndoa kama ya baba yangu na mama yangu, na huwa ninawaambia. Vijana wa siku hizi si mnawajua? Anakuambia, anakupasukia tu. Ni muda wote tu mnajifunza vibaya tu, unafikiri sisi tunajifunza nini sasa? Vingine mwe mnaambiana huko chumbani, mnamalizana, mkija hapa mnatutesa shuleni, masomo yatusumbue, tukija hapa nyumbani nyinyi mnafokeana mbele zetu, mimi nimechoka, likizo ijayo mimi siji. Watoto hao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa zipo ndoa zenye mvuto. Yaani ni sawa na mtoto ambaye amehudumiwa na baba na mama na anakuwa na mvuto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia juzi mke wangu alikuwa anafundisha shule moja ya msingi. Tuna huduma moja ambayo inasema usichana ni hazina. Tunawajengea watoto wa kike uwezo wa kujitambua na waweze kujitunza. Tunaishi katika dunia ambayo imeharibika sana. Watoto wadogo akifika la 5, la 6, la 7 wanafundishwa vitu, wanaharibika. Sasa sisi tuna huduma hiyo ya kuwafundisha watoto wa kike. Tunawaambia usichana ni hazina. Mungu aliwaumba wakiwa watoto wa kike kwa makusudi maalum. Wasikubali kuchezewa, wajitunze, wao ni hazina. Hiyo huduma tunaifanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tarehe 7 mwezi wa 5 tutakuwa na tukio kubwa sana pale Dar es Salaam. Tunakusanya watoto wa kike mashuleni, tunakuja kuambia jinsi ambavyo wanatakiwa wajitunze. Sasa mama mke wangu alikuwa kwenye shule moja juzi juzi tu hapa, hata mwezi hujapita, ni kama wiki 3 zilizopita, akawa amewakusanya wale watoto wa kike, akawa anaongea nao, anawafundisha, na tumeendelea kufuatilia pale wale watoto yale masomo wameyashika. Wanakataa kabisa kusumbuliwa na watoto wa kiume pale shuleni, kwa sababu tuliwaambia ndoto yako kwanza, wewe ni mdogo sana, huko la 5, la 6, la 7 una ndoto kubwa sana ya kuja kubadilisha hata nchi hii ya Tanzania. Tunawaambia angalieni Rais Samia alikuwa ni binti kama wewe, kwa hiyo hii inawezekana kabisa mtoto wa kike akaja akasimama imara. Sasa kuna vitu vinavyoweza kuzuia ndoto yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunawafundisha hivyo. Sasa mama akawa ameenda pale, akawa anaongea na wale watoto wadogo tu, darasa la 5, la 6, la 7, wakawa wanaongelea maisha ya wazazi wao ambao ni wanandoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaongea kwa uchungu. Nikasema wazazi takiwa wasikie hivi vitu. Hawa ni watoto wadogo sana, lakini tayari wana picha ya jinsi ambavyo baba na mama wanatakiwa waishi.
Kwa kupendana. Hata kama hawaelewani, basi hivyo vitu wasivionyeshe mbele ya watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanaumia. Watoto inawasumbua. Tunasema namna moja nzuri ya kuwarithisha watoto mambo mazuri ni pamoja na baba na mama kupendana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Waonyeshe upendo, watiane moyo. Wakati mwingine waombeane na watoto wanaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yale matendo ya kuonyesha kwamba hapa kweli kuna upendo. Waone wakati mwingine baba na mama wamekaa pamoja, wanakula, wanajadiliana, wanasoma neno au wanafanya vitu. Kuna wakati wa kufanya vitu pamoja kwa ajili tu ya kuwafundisha, kupandikiza vitu kwa watoto ambao wako pale nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nasema mimi tangu nimekuwa sijawahi kuona baba na mama wako pamoja. Sijawahi. Hata kanisani mmoja wao anatangulia, mwingine anarudi nyuma. Hivi hivi wakati wa kurudi hivi hivi, yani kila mtu ni tap tap. Yaani hivi. Sijawahi kuona. Sijui hata kama chumbani wanalala chumba kimoja au kitanda kimoja. Maana hivyo, sasa hao ni watoto ndio wanasema hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hii ndoa inapokuwa imehudumiwa inaleta kuwasaidia hata wale watu wengine. Kwa hiyo tunaifananisha ndoa na mtoto anayehudumiwa vizuri, anakuwa vizuri, anapendeza, anavutia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu tunaoishi nao, watoto wetu na wengine, kuna wana mtazamo fulani kuhusu ndoa yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua mnapendana, wanajua hampendani, wanajua. Watoto wa sasa hivi wana akili sana, sio kama sisi enzi zetu. Ukikua tu baba wanaweza wakakudanganya, unakubali. Mama ni mjamzito, mama mbona tumbo kubwa? Asema nimekula mbuzi. Kwa sasa hivi mwambie nimekula mbuzi, anajua nini kiko mle. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mara oh, sijui mtoto tumenunua hospitali, wa sasa hivi hawakubali. Anasema hamna, hujanunua wewe mama. Kuna kitu tu kilifanyika. Kuna mmoja aliwahi kumuuliza mke wangu swali, tukasema hii hatari, hiki kizazi kingine hiki. Mtoto mdogo huyo. Unakumbuka alikuulizaje hadi? Umeona? Huyo mtoto alikuwa darasa la ngapi hapo? Alikuwa darasa la 5. Anauliza ili mama apate mimba wanafanyana mara ngapi? Ndio watoto hao. Yaani nyumbani unaweza kufikiri hajui kitu. Na ndio maana sisi tunafundisha hivi, lazima wazazi muwe na namna ya kukaa na kuwaeleza watoto, yani jinsi ya kusema nao masuala yanayohusu maadili. Kwa sababu usipomwambia kuna mahali anasikia. Na anasikia maneno mazito kuliko ambavyo wewe ungemwambia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi wazazi wengine tunaambia mkishindwa kuambia, sisi tupo. Mungu ametupaka mafuta na ametupa elimu za kuwasaidia kuambia watoto kuongea vitu vikubwa ambavyo mzazi huwezi. Kwa sababu usiposema wanaambiwa huko, wanasikia huko, wanaambiwa huko. Sasa lazima tuwalinde. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na namna ya kuwalinda ndo kama hivi, baba na mama tukiwa na maisha ya kupendana na kuonyesha vile viashiria vile, huo ni ulinzi. Wale vijana wakaniambia nataka nikikua niwe kama baba yangu, mwingine anasema nataka nikikua niwe kama mama. Ni kwa nini? Tayari analindwa na anajua kabisa kwamba nikifanya hivi mambo hayatakwenda sawa. Kwa hiyo sisi hapa ni walinzi wa kizazi kijacho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni walinzi wa kanisa lijalo. Tuna nyakati tutatoka, jamani, amina. Lakini hawa walioko nyuma yetu tuwe kielelezo, waseme na mimi ukifika wakati nataka niwe kama baba fulani, niwe kama mama fulani, kwa jinsi alivyo anavyomheshimu mume wake, kwa jinsi ambavyo baba yule anampenda mke wake, natamani kuwa vile. Yani tunakuwa kielelezo, na majira na nyakati zetu yakiisha, tunaacha kizazi cha wacha Mungu, cha wanandoa ambao wanampenda Mungu, lakini tuliwafundisha vitu si tu kwa kusema bali hata kwa kuishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa hao tunafanisha kama mtoto anatakiwa kuhudumiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu tunafanisha ndoa pia kama gari. Tunafahamu magari. Gari ili liweze kutembea, sijui litoka Dar es Salaam lije hapa, au wewe ambaye umekuja na gari hapa, lifike hapa nyumbani, ilipaka kanisani, urudi nyumbani, uende mahali pengine, linahitaji matengenezo, linahitaji mafuta, linahitaji service. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Linahitaji kupelekwa kwa pale garage, wakamwage oili, wakishamwaga oili pale waweke nyingine, wafunge breki sawa sawa, waweke indicator, ndio linaweza kutembea. Kwa hiyo likiweza kutembea, kuna vitu vimekaa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na lisipokuwa sawa, huwa kuna viashiria. Kwa wale madereva mnafahamu, kuna kitu kinaitwa dashboard pale. Yaani huwa kuna alama zinajitokeza. Kuna ile alama ya mshangao wa chini, kuna ile alama sijui ya kiinjini, kuna nyakati alama itawaka nyekundu, kuna wakati yani nakuonyesha hapa gari haiko salama, inahitaji kupelekwa wapi? Service, ikahudumiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili iendelee kutimiza makusudi, iendelee kufanya ile kazi. Na gari wakati mwingine ikienda kilomita kadhaa isipofanyiwa service inaweza kuja kunock barabarani, inaweza ikaja ikaacha kwenda tu ikabaki hapo. Inatokea. Lakini isipokuwa na mafuta pia haiwezi kwenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine isipohudumiwa vizuri huwa inapiga kelele. Mabasi huwa mnafahamu daladala, haya magari haya yanayopita humu, kuna gari lingine likiwa mbali linapopiga kelele unajua tu kuna gari fulani inakuja. Kwa nini? Kuna vyuma havijakazwa, kuna vitu vimelegea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vikikazwa gari inakuwa salama na inakuwa na matokeo mazuri hata kwa wapandaji. Wapandaji wakiwepo pale wanajisikia vizuri, wanajisikia raha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ndoa zetu zinaweza kuwa na ladha au hazina ladha. Maana hatuishi peke yetu, Waafrika sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watu. Ndoa sio kwa ajili yetu tu mimi na mke wangu. Ipo kwa ajili ya kufundisha, ipo kwa ajili ya kulea, ipo kwa ajili ya kuhifadhi maadili. Tutajifunza huko mbele ya safari kazi ya ndoa ya kulea, kurithisha mambo mazuri kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo sio tu kwa habari ya mimi na mke wangu kufurahiana, ni kwa habari ya kuleta shule, kufundisha, kuhifadhi, kutunza maadili kwa kizazi kijacho. Kazi ya ndoa hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu chetu hiki ambacho tumekuja nacho hapa, tumesema ndoa ina majukumu 10. Kwa nini ndoa ipo? Zipo sababu 10 na zote lazima tuzitimize. Sasa inawezekana ndoa yako inatimiza labda mawili tu, 8 haitimizi. Inatakiwa itimize makusudi yote ili Mungu ajisikie furaha, ili Mungu ajione kwamba hakika hiki kitu nilichokiweka, ule mradi nilioachilia pale, hii zawadi niliyowapa wale watu pale, ina maana na ina matokeo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema haleluya kwa kilugha chako. Haleluya ni haleluya tu jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tuingie kwenye kipengele kingine ambacho tutaongea kuhusu makusudi ya Mungu ya kuleta ndoa duniani. Sasa kuna makusudi ya kijamii, alafu kuna makusudi ya kiroho. Tutasema kuna social purpose, yani makusudi ya kijamii, alafu kuna makusudi ya kiroho. Sasa ninaomba nimkaribishe mke wangu ataenda kuongea baadhi ya hayo makusudi, alafu na mimi nitakuja kuendelea na lile jambo lingine lililopo mbele yetu. Lakini huu ni utangulizi, ni utangulizi. Wanasema utamu wa mtoli, nyama huwa zinakuwa wapi? Chini. Yani hapa tujaanza utamu wala tujaanza kula hapa. Yani hapa tumekunawisha maji, nyama ziko chini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako kesho usikose, ulete na mwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mke wangu uendelee na hiyo kipengele, alafu nitarudi baadaye.
Makofi kwa mwalimu tafadhali. Amen, amen. Bwana asifiwe. Kama mwalimu alivyosema, ndoa ni mradi wa Mungu. Na kama ambavyo hata sisi tuna miradi yetu, mtu yeyote anapoanzisha mradi ana makusudi ya kuanzisha ule mradi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasema nimeanzisha tu mgahawa basi tu wawe wanapita tu watu wanakula tu halafu iweje? Ina maana wakishakula watanipa pesa. Na wakinipa pesa na mimi nitajenga nyumba. Kwa hiyo ana makusudi ya kuanzisha ule mradi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa naona Wamekaa wawili wawili, alafu kama mambo hayajakaa vizuri, ngoja niwaimbie wimbo. Huyo ni chaguo lako. Nisaidieni. Huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Asante mchungaji. Mchungaji, Mungu akubariki. Mungu akubariki mchungaji. Kwa sababu unajua hata kama vinauma ndio wa kwako sasa. Ndio uko naye sasa. Kwa hiyo ni vizuri kumpenda huyo huyo, maana ndio chaguo lako. Kuna siku ulisema ulali usingizi ili umpate huyo. Sasa kwa nini unaruhusu ibilisi alete shida? Haya, huyo ni chaguo lako. Kama uko naye hebu mwambie, mwangalie, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
Chaguo langu,
Huyo ni chaguo lako.
chaguo langu.
Hata kama ni mfupi ni chaguo lako, ni mrefu ni chaguo lako. Kwa hiyo lifurahie chaguo lako. Hebu sogeeni huku wapendwa. Njooni sasa. Njoo mtumishi, njooni, njooni. Safi sana. Njoo, njooni sasa. Tuko kwenye semina ya ndoa, lazima tucheke. Ikifika penye kutubu tutatubu, ikifika penye kulia tutalia, lakini lazima mambo yakae vizuri. Amenifurahisha huyu. Naomba nirudie kwa nini? Kwa niaba ya hawa watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mtumishi wa Bwana alishika mke wake. Haya, huyo ni chaguo lako. Wacha, ni chaguo lako. Chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Chaguo la Bwana. Kizuri cha kwako. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Kizuri cha kwako. Wengine wanatolea macho vya wenzao. Eti wanapendana, na wewe si umpende wa kwako? Anamheshimu mume wake. Kwa nini na wewe usimheshimu wa kwako? Kwa sababu wewe mwenyewe ndio una uwezo wa kuifanya ndoa yako ikawa bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nilikuwa nataka mcheke ili somo liendelee. Yako makusudi ya Mungu kuumba au kutengeneza hii taasisi ya ndoa. Na kama ambavyo nimesema, mfanyabiashara yoyote mwenye akili anapotaka kuanzisha mradi lazima anakaa anafikiria aone kama huo mradi utamuingizia faida. Na sasa Mungu akiwa ndiye mwenye akili kuliko sisi wote, jamani Bwana Yesu asifiwe sana, akiwa ndio mwenye uweza kuliko sisi wote, ana maslahi na ndoa, anataka hii ndoa imletee faida yeye. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa na makusudi, na kusudi la kwanza la Mungu kuumba au kuanzisha hii taasisi ya ndoa, alitaka ya kimungu sasa, au masuala ya kiuungu, alitaka ifunue uungu au ieleze jinsi ambavyo Mungu yuko na watu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka ifunue uungu. Anataka itoe taswira ya ule utatu jinsi ulivyo. Sasa kuna ule utatu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, lakini kuna hawa ambao ni wawili, Biblia inasema watakuwa mwili. Sasa Mungu anapoanzisha huu mradi wa ndoa, anataka tuufunue uungu kwamba kule kuna utatu ambao umekamilika, ambao hauwezi kugawanyika. Jamani, si tunafahamu ni Mungu Baba, lakini huwezi ukasema mimi nitaongeaga tu na Mungu Baba, sitaki Mungu Mwana ajue wala Mungu Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Wanaambiana, wanaongea pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo hivyo Mungu anataka ule utatu uonekane katika hawa wawili ambao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni sawasawa na mimi ukija kwenye ndoa yetu usiseme yani haya mambo nitamwambiaga Chalo tu Beti hatajua, rafiki yangu nitajua. Na ndio Mungu anavyotaka iwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutakuwa na mambo ya kufichana fichana kwamba hivi ni vya Chalo tu alafu hivi ni vya Beti tu. Sio mpango wa Mungu. Mungu anataka aufunue ule uungu unavyofanya kazi. Na alipokuwa anaongea mume wangu akasema kwamba swala la ndoa liko kiungu zaidi kuliko hata kijamii zaidi ambavyo tunaifikiri. Sisi tunawaza, na hasa vijana, ukikaa na vijana ukiwauliza kwa nini unataka kuoa, anasema tu tamaa za mwili zinanisumbua, tamaa za mwili. Lakini hajui kwamba ndoa ni mradi wa Mungu. Mungu anataka kupitia ndoa ajifunue, afunue uungu unavyofanya kazi.
Na nitakuthibitishia kwa maandiko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma maneno ya Mungu, ukiangalia jinsi ambavyo Mungu anamsemea Yesu, Mungu anasemaje? Anasema huyo ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anaeleza, yani anasema kabisa jamani, yani huyo ndio kipenzi changu. Kwa hiyo mkitaka kwenda vizuri na mimi, msikilizeni huyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anasema nini kwa Baba? Anasema mimi na Baba tu umoja. Lakini mahali pengine anasema ulimwengu upate kujua ya kuwa nampenda Baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wana mapenzi hali ya juu, anasema yani hata ulimwengu nataka upate kujua ya kwamba mimi nampenda Baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu ni watu wenye umoja, ni watu wenye mawasiliano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pengine Yesu anasema haya ninayoyasema sio kwamba ninasema tu, nimeyatoa kwa Baba, tena nimemuona Baba akifanya, ndiyo ninayoyafanya kwa ulimwengu. Ninyi wote si wasomaji wa Biblia? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anamuelezea Baba, anasema nimeyatoa kwa Baba, sikurupuki tu kufanya, na hata hapa nimekuja duniani kutimiza kusudi la Baba, nimetumwa na Baba, sijaja tu kiholela holela. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anamsemeaje Roho Mtakatifu? Ajabu sana. Anasema hivi, yani dhambi yoyote mwanadamu atakayofanya anaweza kusamehewa, lakini tena bora anitukane mimi, lakini atakayemtukana Roho Mtakatifu, atakayesema vibaya kuhusu huyu Roho, yani huyo hasamehewi hapa wala katika ulimwengu ujao. Unaona hao watu wanavyosemeana vizuri eh? Jamani, Bwana asifiwe sana. Wana kaumoja fulani ambako kanapendeza. Yaani wanasemeana vizuri. Baba anamsemea vizuri mwana, mwana anamsemea vizuri baba, mwana anamsemea vizuri Roho Mtakatifu. Alafu anasema huyo Roho akija ataendelea kuwafundisha, ataendelea kunifunua. Kwa hiyo hawa watu hata sasa hivi tunasema kanisa liko chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini kusema ukweli alianza Yesu akafanya kazi yake, alafu amemwachia Roho Mtakatifu anaendelea sasa kulitawala kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wana mahusiano ya karibu sana. Wana ukaribu, wana mawasiliano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapendana hawa watu. Sijui ni, sasa nisitumie sana watu, lakini wanapendana. Mungu anajisikia vizuri kwa ajili ya mwana. Mwana anajisikia vizuri kwa ajili ya baba. Mwana anajisikia vizuri kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona hawa watu, yani wanafanya kazi, wana mawasiliano, wana mahusiano, wanapendana. Sasa hata kama hatuwezi kufanya katika ule ukamilifu wa uungu, lakini bado Mungu anataka kionekane katika ndoa zetu. Angalau kuna asilimia zionekane. Asilimia za sisi kupendana, asilimia za sisi kuheshimiana, asilimia za sisi kusemeana vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mke wako akiwa hayupo unasema yani mama fulani, unapotafuta mama wajinga na mke wangu lazima awepo, alafu unalala naye kitanda kimoja. Uungu haufanyi hivyo. Uungu unasemeana vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uungu unasemeana vizuri. Uungu una mawasiliano. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wanawasiliana. Sasa tunajipima kupitia uungu. Je, tunawasiliana kwenye ndoa yetu? Tuna mawasiliano mimi na mke wangu, au ndio ukiondoka imetoka hiyo? Tunawasiliana? Kumbuka tunaitamani ndoa ambayo itakuwa inatembea katika makusudi ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo lazima tukubali kujipima na neno la Mungu, ndio tutakuwa salama. Hatujipimi na watu wengine wowote, tunajipima na neno la Mungu. Kwa sababu kwa wanadamu kuna mapungufu, lakini katika neno la Mungu kuna ukamilifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa je, ndoa yetu inaufunua uungu? Yaani watu wanaponitazama mimi na mume wangu Chalo, je, wanamuona Mungu? Ndio, yani hiyo ndio rahisi, wanamuona Mungu. Vijana ambao hawajaoa wanapoitazama ndoa yangu au ndoa yako, je, wanamuona Mungu kwenye hiyo ndoa? Kwamba ise ndoa ya Kikristo ni nzuri. Si unaona hawa watu wanavyoishi, ona wanavyopendana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ona huyu baba anavyoongea vizuri na mke wake. Ona huyu mama anavyomheshimu mume wake. Ona hivi na hivi. Je, tuna ufunua ule uungu? Maana uungu unaheshimiana. Si umeona Yesu anavyosema kwa habari ya Roho Mtakatifu? Anasema bora unitukane mimi. Ujue yeye ni mwana, lakini anajishusha, anasema bora mtu anitukane mimi, sio amtukane Roho.
Huku ni kuheshimiana kwa hali ya juu sana. Anamsemea vizuri Roho Mtakatifu. Mama, unamsemea vizuri mume wako? Unaweza kusema vizuri kuhusu mume wako? Au ndio unasema ndio lilivyo, ndio lilivyo. Sasa unajua pia ukishasema ndivyo lilivyo litakuwa, maana sasa si ndio umelisema, na Biblia inasema unavyo mtu nafsini mwake litaendelea kuwa, kwa sababu si ndio umelisema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaufunua uungu, wanataka kuonyesha kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wana masikilizano, wana mawasiliano, wanaheshimiana. Ni kweli kabisa katika ulimwengu ulioharibika hamwezi kufanya 100% kwa 100, lakini chembe chembe zionekane kwamba nyinyi ni wana wa Mungu au sisi ni wana wa Mungu. Na kwa sababu Mungu anaishi ndani yetu, lazima ile hali ya kuheshimiana iwepo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hali ya kutakiana mema lazima iwepo. Ile hali ya kuongeleana vizuri lazima iwepo. Ile hali ya kupendana lazima iwepo kwenye ndoa yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini Roho Mtakatifu anaendelea kutukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusudi la Mungu. Huo ni mradi wake. Kwa hiyo unapoendelea kuishi katika ndoa yako, umeishi miaka 5, umeishi miaka 7, umeishi 10, wengine sasa tunatafuta 20 huko. Unapoendelea kuishi kwenye hiyo ndoa, jua kwamba huo ni mradi wa Mungu. Na kama ni mradi, ana maslahi nayo. Ana maslahi nao. Na kama ana maslahi nao, anataka muishi sawa sawa na makusudi yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hilo ni kusudi la kwanza la kiungu, kwamba Mungu anataka kufunua uungu. Lakini jambo la pili, kusudi lingine, Mungu anataka kupitia ndoa zetu amdhihirishe Kristo. Amdhihirishe Kristo kupitia ndoa yako. Ukisoma katika ile Waefeso 5 kuanzia mstari wa 22 na anakwenda pale mpaka nafikiri 30, kuna maneno anayoyaongea pale. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nitaongea kidogo alafu tutakuja kuongea tena kesho. Anasema hivi, naomba tufungue Waefeso 5 kuanzia mstari wa 22. Karibu.
Efeso 5 kuanzia 22, maandiko yanasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Ndio.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa takatifu lisilo na ila wala kunyanzi wala lote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Amen. Naomba tuishie hapo hapo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo analiandikia kanisa la Efeso, analipa maagizo ya namna ambavyo kanisa au watu waliopo kanisani wanatakiwa kuishi. Sasa ameongea baadhi ya makundi na anakuja sasa anaongea kwa habari ya wanandoa, ya mwanamke na mwanaume, namna ambavyo wanatakiwa kuishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, enyi wake watiini waume zenu kama kanisa linavyomtii Kristo. Yaani kama ambavyo sasa hivi mmekuja hapa ni kwa sababu mnamtii Kristo. Sio mnawatii wageni, mnamtii Kristo. Na Kristo mnamuonaje? Mnamuona kumpitia mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnamtii Kristo. Sasa kama vile kanisa linavyomtii Kristo, anasema hivyo hivyo wake nao wawatii waume zao. Lakini hajaachia hapo, anasema hivi, kama Kristo anavyolipenda kanisa, waume nao wawapende wake zao. Tutaongelea vizuri sana kesho. Lakini kuna kitu nataka nikiongee kidogo hapa, kwamba ni kusudi la Mungu tunapoishi katika ndoa tumdhihirishe Kristo, jinsi Kristo anavyohusiana na kanisa. Tutoe picha Tutoe taswira ya namna Kristo anavyohusiana na kanisa. Hebu angalia jinsi ambavyo Kristo anahusiana na kanisa. Sisi si ndio kanisa? Si ndio mabibi harusi wa Kristo? Anahusianaje na sisi? Kila siku analeta neno la kutufundisha, neno la kutuonya, neno la kutuelekeza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tutembee katika njia ipasayo. Lakini sio hivyo tu, na sisi pia tunawajibika kwa huyu mume ambaye ni Kristo. Tunawajibika kuja kanisani, tuendelee kujifunza, tuendelee kumtii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ilitakiwa hata tunaposhuhudia, kama tungeishi kwenye hili kusudi, kama tutaishi sawasawa na hili kusudi, au kama tungeishi sawasawa na hili kusudi, ilitakiwa hata unaposhuhudia, kama wewe ni baba, unasema natamani uokoke. Yaani unamshuhudia mtu hajaokoka, natamani uokoke. Si unaona mimi ninavyompenda mke wangu? Kama mimi ninavyompenda mke wangu, ukiokoka ndio Kristo atakuwa anakupenda hivyo. Sasa swali, wataokoka? Akitazama ndoa yako, jinsi unavyompenda mke wako, yaani ulitakiwa useme hivi, yaani wala usitumie nguvu kubwa kwamba Bwana, si unaona mimi ambavyo ninampenda mke wangu. Sasa kama mimi ninavyompenda mke wangu, ukiokoka Yesu atakuwa anakupenda hivyo hivyo. Atakuhudumia, atakufanyia hiki kama mimi ninavyomfanyia mke wangu. Wa baba Bwana asifiwe. Wa baba Bwana asifiwe. Ama ulitakiwa ushuhudie mwanamke, unamshuhudia mtu, unamwambia unajua, si unaona sisi kila siku tunakwenda kanisani, kila siku Jumatano tunakwenda, sijui Ijumaa tunakwenda, sijui tuna siku za chama, si unaona tunavyo penda kwenda kanisani. Sasa kama sisi tunavyotii kwenda kanisani, unajua tunamtii Yesu. Sasa na wewe unatakiwa hivyo hivyo, wewe unamtii mume wako, unamfundisha mwanamke mwenzio. Sasa swali itakuja, atakwenda kufanya vile sawa sawa na ulivyomwambia, au ndio atasema sasa mimi naona hapa hapana, basi kama ni hivyo hata wokovu wenyewe siutaki. Mungu anataka tutoe taswira ya yeye alivyo na kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani kupitia ndoa yako, kupitia ndoa yangu. Na uzuri wa Roho Mtakatifu Bwana, mimi ninachompenda, anapokuwa akifundisha, sio anakufundisha wewe, hata sisi anatukumbusha ya kwetu. Kwa hiyo hata sisi tuko darasani katika darasa la Roho Mtakatifu. Anatukumbusha na sisi kwamba hata wewe hapa umepungua, hapa wewe na wewe pia umepungua. Jamani, Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anataka kupitia ndoa zetu tumdhihirishe Kristo. Kristo aonekane jinsi ambavyo anafanya kazi na kanisa, jinsi anavyolipenda kanisa lake. Ataongea vizuri sana mume wangu hicho kipengele kesho. Na ndio maana ninaomba kesho ujitahidi uwepo. Jinsi Kristo anavyolipenda kanisa. Biblia inasema amelipenda hata kufa. Ukisoma katika Yohana anasema hakuna aliye na upendo kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yaani ikafika mahali kwa kutupenda hivi hivi tulivyo, akatupenda, akaamua kutoa uhai wake. Na Biblia inasema aliutoa, ni yeye mwenyewe aliutoa, sio kwamba alilazimishwa, aliutoa, aliamua kuutoa na akaurudisha. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini nini? Upendo kwa kanisa. Tena alitupenda tulipokuwa hatupendeki. Unajua sasa hivi hata akitupenda angalau tunapendeka, si angalau tunamuelewa elewa. Sasa alitupenda tulipokuwa huko. Wewe hebu rudi nyuma miaka kadhaa kabla hujaokoka, ulikuwaje? Wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa waongo, wengine sijui walikuwa wachawi, wengine sijui walikuwa, tulikuwa hatupendeki, lakini alitupenda. Alafu baada ya kutupenda hajatuacha, anaendelea kututunza. Unajua hata hivi wengine hamuonekani wazee sana ni kwa sababu anawatunza. Si ndio wapendwa? Yaani hatuonekani wazee hivyo. Rudi nyuma, angalia wale ambao mlizaliwa mwaka mmoja kule kijijini, si ndio utaelewa? Jamani, si ni kweli? Ukikutana na wale ambao mlikaa huko enzi hizo wakati ndio shetani anawachakaza, ukitazama sasa hivi, yani wewe ni msichana, wewe ni kaka, ni kaka. Sasa wenzetu hivi huko mjini mnakulaga nini? Hivyo. Kumbe anaendelea kututunza huyu Yesu. Anaendelea kututengeneza huyu Yesu. Anaendelea kutufanya tupendeze. Sasa ndivyo ambavyo anataka tufanye kwenye ndoa zetu. Watakatifu, Bwana asifiwe sana. Watakatifu wa Makambako, Bwana asifiwe. Ndivyo anavyotaka tufanye kwenye ndoa zetu. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunaliishi kusudi la Mungu kutupa hizi ndoa.
Unapoendelea kusikiliza hii semina, tambua kwamba Mungu ana maslahi na hiyo ndoa yako. Vyovyote ilivyo ana maslahi na anataka kujipatia utukufu kupitia ndoa yako. Kwa hiyo usiishi tu kwamba si ni mwanamke tu nilimuoa. Hata kama mlioana mkiwa katika dhambi, ndio maana amewaokoa kwa sababu ana maslahi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Maana kuna mwingine anasema mbona tulioana huko kabla hatujaokoka? Si ajabu hata hakuwa mtu sahihi kwangu. Ndio maana amewaokoa. Na kama amewaweka kanisani, ana maslahi na ndoa yenu. Anataka imdhihirishe Kristo, itoe taswira jinsi ambavyo Kristo yupo na kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine au kusudi lingine ambalo Mungu lilimfanya Mungu atengeneze hii taasisi ya ndoa ni kwamba Mungu anatamani hawa wanandoa waondoane upweke. Sasa hili ni kusudi la kijamii, waondoane upweke. Ukisoma katika ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa kuanzia wa 18, naomba tusome pale. Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18. Msomaji wangu tafadhali.
Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18, maandiko anasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo
Basi asante mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko haya tunayafahamu na mara nyingi hata wachungaji wanapokuwa wakifunga ndoa wanasoma hili andiko. Lakini moja ya kusudi la Mungu kuumba hii taasisi inayoitwa ndoa, Mungu alitaka hawa watu wanaoingia katika ndoa waondoane upweke. Ukisoma katika hii habari tuliyoisoma, Biblia inasema baada ya Mungu kwamba ameumba wanyama, ameumba milima, ameumba vyote. Maana sura ya kwanza mstari wa 31 tunaona Mungu mwenyewe ameridhika na uumbaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo kila alichokuwa amekiumba akaona ni chema. Kama ni milima imekaa vizuri, kama ni wanyama wamekaa vizuri, kila kitu kimekaa vizuri. Na mwanadamu ameshaumbwa, mambo yamekaa vizuri. Lakini Adamu akiwa kule bustanini, Biblia inatuambia katika huu mstari wa 18 ni kuna namna fulani Mungu anatangua ile ya sura hii ya mstari huu wa 26 aliyosema ni njema, lakini anasema sio vema. Kumbuka huku amesema kila alichokifanya kilikuwa chema. Lakini huu mstari wa 18 wa sura ya pili anaanza anasema Bwana Mungu akasema sio vema. Kwa hiyo vingine vimekaa vyema, lakini swala la mwanadamu au mwanaume kuwa peke yake, hiki sio vema. Na anasemezana na nani? Tunarudi pale pale, anasemezana na utatu wake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anasemezana na Mwana, anasemezana na Roho Mtakatifu. Anasema sio vema. Ni kweli ilikuwa imekaa vizuri, lakini kuna kitu kimepungua. Sio vema, sio sawa. Huyu mwanaume huyu aendelee kuzunguka humu bustanini peke yake. Kwa hiyo nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, mtu ambaye ataondoa upweke wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu naomba tujaribu kupata picha kule bustanini hali ilivyokuwa. Baada ya Mungu kumuumba Adamu, ameumba wanyama, Mungu akaona Adamu anakuwa mpweke. Anamwambia Adamu, hebu wape hao wanyama majina. Adamu anaanza kusema, huyu ataitwa tembo, nisaidieni wanyama majina yao. Huyu ataitwa Huyu ataitwa swala, huyu ataitwa simba, huyu ataitwa chui. Wanyama sasa, wale wanyama wote, na Biblia inasema majina aliyowapa Adamu ndio yale yale yakaendelea. Kinachobadilisha ni lugha tu. Sisi kwa Kiswahili tunasema simba, kwa Kiingereza wataita jina lao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichotokea mle bustanini, wale wanyama walianza kukaa katika pea. Simba dume na simba jike wanajitenga. Kwa nini? Wana mahitaji yanayofanana. Bwana asifiwe. Twiga dume na twiga jike wanajitenga. Kwa nini? Wana lugha zinazofanana. Swala dume na jike nao wanajitenga. Kwa hiyo wanyama wakakaa katika pea kulingana na unavyowajua, wakakaa katika pea. Alafu Adamu anajikuta hana, nisaidieni, Adamu hana nini? Hana pea, yuko peke yake. Mungu anaona hii ni shida. Biblia inasema Mungu akampa usingizi. Kwa hiyo Mungu ndio daktari wa kwanza kufanya operation kubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni daktari wa kwanza. Kwa hiyo hao madaktari wanaoitwa madaktari bingwa ni Mungu ameachilia kidogo tu kwao, kaufahamu kidogo tu. Biblia inasema kutoka kwa yule mwanamke, kwa yule mwanaume, Mungu akachukua mbavu moja akatengeneza kiumbe kinachoitwa mwanamke. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Akatengeneza mwanamke. Alafu alivyomtengeneza yule mwanamke akamwamsha Adamu. Adamu anakutana na kiumbe pale. Haya ndio maneno ambayo na wewe kabla hujaanza kuchoka choka kwenye ndoa ndio uliokuwa nayo. Akakiona kile kiumbe kinapendeza, akasema jamani, yani huyu ni nyama katika nyama yangu, ni mifupa katika mfupa wangu, huyu atakuwa mwanamke. Mashairi ya mapenzi yalianza pale. Kwa hiyo hao wote waimbaji mashairi ya mapenzi wamechukua hapa. Adamu anafurahia kile kitu ambacho Mungu ameleta mbele yake. Anajitazama, anaona kinapendeza. Yeye yuko tu flati flati, lakini anaona kuna kiumbe kinakuja hapa, kina maziwa, si ndio? Kinapendeza, kiko laini laini, tofauti na wanaume walivyo.
Ndio, ndio.
Si ndio? Kina namna fulani. Nimefurahi sana, miongoni mwa ndoa ambazo zimenifurahisha leo ni pamoja na ndoa ya bibi na babu pale. Naomba tuwapigie makofi. Sasa ukimwangalia yule bibi sasa hivi unaweza ukasema unataka kufanana na babu, lakini alikuwa kama mimi. Aliwahi kuwa mwanamke kama mimi, msichana kama mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na babu aliweweseka siku ile alipomuona. Babu sijui sasa babu si ndio?